Bwana, ni wakati mwingine tena tuko katika mitaa hii hii ya Dampo ambapo watu wanafanya katika shughuli zao mbalimbali, usafirishaji nini. Na hapa tuko na wadau wa Yanga na Simba kuelekea kwenye ule mtanange wa kesho tarehe 16 mwezi wa 4, bonge la dabi la Kariakoo ambalo linakwenda kufanyika pale katika uwanja wa Mkapa. Bwana, hapa tuko na wazee wa Simba na wazee wa Yanga. Bwana, tunataka tusikie tambo mbili ngapi tatu ili tujue kesho nani anakufa. Hapa tuko na jamaa mmoja. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Doto Mgendi, kindakindaki kamba.
Doto Mgendi.
Doto Mgendi.
Bwana, kesho kuna dabi, bonge la dabi Kariakoo kati ya Simba na Yanga, na Simba ndio mwenyeji.
Yes, dabi naifahamu. Ndio najua hilo.
Unaiongeleaje Simba yako kesho inakwenda kufanya maajabu gani?
Yaani mimi sioni kama Simba yangu ni mbovu msimu huu. Simba yangu ni nzima, iko vizuri, nina wachezaji wanaojiamini. Nina uhakika na timu yangu na nina uhakika na mechi ya kesho kwa sababu mimi ndo mwenyeji, naingia kifua mbele. Sawa? Yanga wao watasubiri sana. Kwetu ni watoto. Sidhani kama kuna kiungo wa kusumbua Simba au kusumbua mabeki wa Simba. Nikwambie, pale Yanga kuna watu wanakimbia mpaka wanaacha mpira nyuma. Sawa, hiyo ni kazi ya Enoch Enonga na Onyango, ndio tunawachia hivyo vitu. Nina Shabalala huku pembeni, nina Shomari Kapombe katikati, nina Mzamiru kiungo punda, yani anatembea pale katikati, nina Mzamiru Yasini, timu ya taifa yenyewe inaelewa. Nikwambie sawa, yule Aucho lazima achoke mapafu kwa Mzamiru. Mimi nakwambia pale pale mbele nimepanga watu wanne, sawa, ninakupangia Chama pale lazima, sawa, na nimepanga Sako yuko pale, sawa, kuna Saido Ntibazonkiza, wenyewe wanamjua wenyewe watakaa. Maana kwanza Ntibazonkiza na asira na Yanga na kuwa pia asipotupia kesho njoo chukua 5,000 hapa. Jumatatu njoo chukua 5,000.
Jamani, mmesikia wadau?
Jinsi alivyo na hasira na Yanga na kuwa pia sawa, yani kwa furu mkoko nilionao. Kwanza mimi sina wasiwasi wa kubadilisha.
Wana Yanga wanasema kikosi chao ni bora na kesho kinakulaza magoli matatu.
Ndio. Matatu.
Wanaingia kwa uwezo mkubwa. Hii unawaambiaje na unawapa tahadhari gani?
Yani hayo magoli matatu hayo ni maneno. Sina imani goli tatu anafunga nani? Anayefunga goli tatu nani? Wana mchezaji mmoja tu. Najua kidole kimoja kiui chawa. Sawa? Sisi tuna wafungaji mpaka wengine yani walishaozea huko benki, wako store kina Dirunga. Hivi unamjua Dirunga wewe? Sasa kifunguliwa kuna Okra. Okra ni mashine. Kipa wa Yanga anamjua Okra. Okra ni hatari. Sawa, yule kipa wa Yanga anamjua Okra Magic. Okra ni hatari. Sawa, na kesho kwanza simchezeshi Okra, namchezesha wa kazi gani?
Kwa kumalizia, Simba kesho anampiga mtani wake mangapi?
Ndio. Yaani pale kuanzia goli 2 mpaka 3 lazima mtu afe.
La kwanza anafunga nani?
La kwanza lazima tupie Ntibazonkiza. La kwanza hilo. La pili, baba Chama.
La pili?
Chama ni dunia nyingine.
Piga kelele kwa Simba.
Simba oye!
Bwana, tuko hapa tena na mwana Yanga. Bwana, mambo vipi?
Eh bana, mambo fresh.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Sheta.
Sheta.
Sheta the Don.
Sheta huyu msanii.
Sheta the Don, yes.
Bwana, wewe ni mwana Yanga.
Yes.
Kikosi chako ni bora zaidi ya Simba, si ndivyo?
Kabisa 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 kabisa. Nafikiri hata wewe unalijua hilo.
Unakiongeleaje kuhusiana na mchezo wa kesho?
Bana, kwa kikosi changu mimi kwa kweli kwa kesho mimi sina hofu na kikosi changu sababu najua ni kikosi ambacho kiko imara. Mimi niseme tu niwaombe wana Simba wapunguze pressure. Na ndio maana hata kamanda wa kanda maalum katangaza asubuhi akasema tunaomba utulivu, wasije wakang'oa tena viti. Utulivu unahitajika, wawe wavumilivu, wasing'oe viti.
Wakina nani wasije wakang'oa viti?
Ndugu zetu wana Simba, serikali haitokubaliana na gharama za kung'olewa viti, hivyo wawe wapole, washughulikiwe, maana wao ni wateja wetu. Wao ni farasi uliompanda hakutishi mwondoko she.
Ubora wako uko wapi wa kumfunga mnyama?
Eh bana, nafikiri kama unakumbukumbu na game kama 5 toka ameingia Nabi nakutana na huyu bwana. Hajawahi kutoboa game hata hii. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo. Huyu bwana nimemsikia mwana Simba anasema mimi sina striker. Nafikiri Mayele anamjua vizuri. Anamjua vizuri Mayele. Mwanzo walimkataa. Walimkataa wakasema yule hamwezi mnyama. Lakini na ngao ya Hisani alikutana na chuma mbili.
Kesho ni kipindi cha kwanza tu.
Hivyo sasa wana Simba, pressure wapunguze, wasubiri kupata dozi.
Hatuendi sana.
Mimi najua game ni 3-1.
Dakika 90 ni nyingi.
3-1. Kwa hiyo Simba kesho anapigwa 3.
3-1. 3-1. Game imeshaisha.
La kwanza anafunga nani?
La kwanza Msonda, la kichwa.
La pili.
Tafuta shehe kesho. La pili Mayele.
La tatu
Stephane Aziz Ki, nimemaliza. Imeisha hiyo.
Piga kelele kwa Yanga.
Bana, hili ndio Yanga mzuka mwingi.
Bwana Bigi, tuna Bigi hapa. Mambo vipi Bigi?
Safi, mambo vipi?
Mzuka.
Kwema.
Kesho ni noma.
Kesho ni baraa.
Kesho ni moto.
Kesho ni moto moto.
Simba.
Ni mbele.
Sio. Kwa nini Simba ni mbele? Anamuua Yanga kweli?
Lazima Yanga afwe.
Kwa kipi?
Hana silaka kumfunga Simba Yanga.
Ndio.
Hata kidogo.
Ndio.
Sawa, kwa sababu wanaomtambia kwamba Mayele, yule Mayele ana msimu mzima sasa hivi ana goli 16. Ila kuna mnyama sawa, alioanza hana mechi nyingi, ana goli 14 ambaye anaitwa Jini Bareke yule. Sawa, ambaye ni Haaland wa Kibongo yule. Kesho lazima na watoboa matatu. Kesho anaondoka na mpira wake. Haaland kesho anatoka na mpira wake kwa Yanga. Moja. Hat-trick anatoka na mpira wake. Kwa sababu anatoka na mpira wake.
Kesho Yanga anakufa.
Anakufa manne.
Manne.
Wa kwanza Baleka anatoka na mpira wake. Anakuja kumalizia Saido. Imeisha hiyo
Imeisha. Bwana, hii ni ukanda wa Dampo kwa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Tumewasikia tambo zao. Wana Simba wanasema kesho Yanga anakufa, wana Yanga wanasema Simba anakufa. Bwana, kwa hiyo kesho usikose tuone huo mtanange inakuwaje. Tuko na BVP na wanyama kibao hapa. Endelea tu kusubscribe, tuko pamoja, asante sana.